Alafu pia ukicheki kucha za S2KIZZY, huyo jamaa Mnyamwezi sana.
Rangi rangi.
Au uone kucha alopigwa rangi fulani. Hebu kidogo mnaona kidogo, taratibu.
Kakangu ilikuwa sijaona. Hii ni suna au nini?
No, it's just normal. No.
Ah, hiyo sasa unayo rangi. Hiyo Mnyamwezi.
Rangi, rangi, rangi. Hii ni rangi ya black and white.
Hebu tufanye kidogo na watazamaji wetu waone kidogo hapo.
Kwa hesabu za haraka haraka, kwa Mtanzania au kwa maadili ya Kiafrika Afrika na Kitanzania, kwa mila na desturi zetu, mtoto wa kiume inaruhusiwa kupaka rangi vidole vyote?
Sasa mila na desturi inategemeana mila na desturi ambazo wewe. Ndio maana nakwambia cha kwanza unatakiwa ujue unaangalia nini na watu gani. Mimi naangalia sana vitu ambavyo vinafanya vizuri kidunia. Ndio maana hata nikifanya mziki sitaki kufanya mziki ambao utaiti Tanzania tu. Na kufanya kitu ambacho watu wa Mexico watapenda, wa Rwanda watapenda, watu wa Latini watapenda. Anybody anaweza ka feel the joy and everything. So whenever I'm doing, I'm just doing it because mimi naamini sio kioo cha jamii ya Tanzania, mimi ni kioo cha jamii ya dunia nzima.
Ah, kabisa. Afu si Grammy nini? Wewe ndo Grammy nominees ujue.
Yeah, only one. Yeah.
Hivi amna hauwezi ukaitoa afu ukaivaa tena?
Ah, no, Yaani kama kuja sehemu kavua viatu kavua.
Kweli?
Ah, sasa ujue kuna watu wamesema au sio yeye ndiye ametuwekea gereza.
No, hamna, ni mimi.
Au AI.
Kaambia hamna bwana huyu.
AI.
Kaambia ni yeye mkubwa.
Au watu watuletea AI inaongea pale.
Sasa.
Yeah.
Bana, mwaka huu inawezekana ikawa kwangu mimi, kwa tathmini yangu ambayo nimeiona, mwaka huu inawezekana ni mwaka wa tofauti sana kwako, kwa sababu nadhani hata uachiaji wa kazi ambazo umeziproduce pia zimekuwa sio nyingi sana, lakini ni noma.
Yeah.
Mwaka jana kidogo zilikuwa ziko shazi afu mawe mengi sana. Mwaka huu ni ufanyaji kazi wako umechange kidogo, price imepanda, inafanya vijana hawajitokezi sana kwako, au wasanii wao ndo wa release kazi zako?
No, hamna. Mimi nimeachia kazi nyingi mwaka huu, isipokuwa nimeachia kazi kubwa tu, sijafanya underground. Ukiangalia naweza nikawa pia mimi ndo na kazi nyingi pia mwaka huu.
Kweli?
Yeah. Kwa sababu
Kwa nini ujue kipindi kile ulitupa tathmini?
bado mwaka hujaisha, ndo kwanza mwezi wa 5. Alafu mwaka huu tumehesabu kuanzia mwezi wa, kwa sababu mwezi wa 3 hadi wa 4 kulikuwa na Ramadhani, watu hawajatoa.
Ramadhani.
Mwezi wa Januari watu wahesabiagi kwa sababu wanaonaga kama like Kwa sababu ukiangalia Jux nimetoa naye nyimbo, si mimi sisikii, sijui utamkuta Jinako, Fina, Dime, wasanii karibia wote, Mario, Whozu, utakuta kazi Barnaba saizi katoa tena juzi.
Isalama ni mkwaju wangu kumbe wewe.
Yeah, ni mimi sema spostigi saizi ndio maana
Acha bwana.
Sasa hivi uposti.
unaona.
Kwa nini uposti?
Na kwa sababu nimegundua nikiwa na posti, nimekuwa na kazi nyingi, kwa hiyo inakuwa tena sio page yangu, nashindwa kufanya vitu vyangu vingine, kuonesha muziki wa vitu vingine na nini, kwa sababu nimekuwa na kazi nyingi. Yeah.
Washikaji zangu wa Mwanza wananiambia ukiwa unaongea kama hivi, ukiwa unatikisa tikisa hivi hawakupate vizuri.
Yeah. Okay.
Ile gere ya Whozu ile umeproduce wewe.
Yeah, for sure.
Na hii ya sasa hivi ya Barnaba pia umeproduce wewe.
Yeah. Ya Mario pia.
Na ya Mario pia.
Yeah.
Sepenga alikuwa ananiambiaje muda ule pale kuhusu hizi ngoma mbili?
Ah, kama zimenani, hebu nikumbushe.
Ipi nyimbo gani?
Sepenga alikuwa ananiambiaje?
Yeah.
Ngoma ya Barnaba na Diamond inaitwa Salama,
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio.
Na ngoma ya Whozu ambayo amefanya na King Kiba
Yeah.
Gere.
Yeah.
ni kama tumevua vocal za Whozu na Kiba tukazivalisha za Barnaba na Diamond.
Yeah.
Kwa sikio langu.
Yaani ni kitu kile kile.
Kwa sikio langu.
Hamna, ni tofauti, sound tofauti kabisa. Ile ni afro piano, hii ina bongo flava ndani yake. Ukiangalia Gere ina kama bongo flava ndani yake. Hata key melody na nini. Sema kwa sababu ni muziki ya aina moja. Kwa hiyo unasikia unahisi kama ni muziki inayofanana. Ipo muziki aina hiyo mingi sana ambayo ukisikia unahisi ni kama inafanana lakini ina utofauti.
Kweli?
Ndio maana ukisikia nyimbo kama ya Whozu mwanzo utasikia kuna kinanda kama I'm so lonely broken angel.
Si ndio?
Lakini huku ukisikia usikii kitu kama hicho. Utasikia kuna just blast na nini na vitu vingine. Huku Barnaba imekaa more into Afrobeat pamoja na Africa fulani. Ya Whozu imekaa ina bongo flavor ndani yake.
Si ndio?
Yeah.
Palimasa, hivi unazo hizo ngoma kwanza? Tuone, embu tuone huo afro na huo bongo flavor. Mbona ngoja kwanza Palimasta, ngoja kwanza Palimasta. Ngoja kwanza Palimasta kidogo. Mbona kama kwa mbili mbili kwa mbili mbili? Au mimi sikio langu bovu?
Au 9 na 6. Hebu ngoja Parimasta tuambie. Unajua yeye anaona ni tempo zinavyoendaenda hapo.
Labda zifanane tempo.
By the way, unajua sio kitu kibaya pia.
Ah, ni fresh kabisa.
Ni kitu kizuri pia by the way, kwa sababu
Nyimbo zinaweza zikafanana tempo. Tempo sio kitu kibaya.
Ngoja tumsikize Parimasta na kidogo kwa sikio lake. Hilo ni kwa sikio langu. Kia kidogo.
Ni ipi zinazo play wewe?
Hapo ulichofanya watu wanataka kujua hapo.
Eh?
No, nimeweka beat ya Barnaba na Diamond afu vocal ya Whozu.
Na zimeenda.
Imeenda haijaenda?
Sasa sijui alafu sikilize yenyewe.
Hebu tena.
Zombi tuambie.
Sasa ngoja niwaeleweshe kitu kimoja.
Tueleweshe.
Muziki unaweza kufanana na tempo, ukafanana na key, lakini haiwezi kufanana beat ya hii na hii, ni mara chache.
Ah, okay. Lakini sio mbaya kwa sababu sasa tulikuwa tunatafuta sound kidogo ya Bongo Flava pia irudi kinyumbani nyumbani hivi.
Si ndio?
Alafu pia kitu kingine watu wanatakiwa wajue kitu kimoja.
Eh. Mm.
Ni kama singeli. Singeli si unaweza ukavalisha huku na huku pia.
Sema kitu ambacho mimi nakisikia hapa, nadhani watu wengi ambao pia wanakisikia, hizi ngoma zote zina key moja.
Mm. Mm.
Lakini ngoma tofauti.
Ufunguo huo.
Kwa hiyo unaweza kukuta hata ngoma 100 zina key
Na key moja.
Moja.
moja. Sema tu unakuta labda tempo tofauti, huyu kaimba hichi, kaimba hichi.
Alafu pia kilichotokea ni kwa sababu zimetoka wakati mmoja.
Mm.
Zingetoka hii mwezi huu, nyingine mwezi wa 10.
Eh.
Mike kidogo hapa Zombi situlizaga. Ulikuwa unasema ingetoka?
Watu ingetoka hii labda leo afu nyingine ingetoka mwezi wa 10, watu wasingesema hivyo.
Si ndio?
Eh, yeah.
Lakini kwa sababu zimetoka at the same time ndio maana watu wanafanya. Kwa sababu zote, na kizuri zaidi zote naona zinafanya vizuri. Kwa hiyo zikikutana
Si ndio?
Mm.
mabatani watu wanaona kama bana, hebu kumbe zinaenda.
Eh, oya oya. Sasa hivi kwa mfano angekuwa producer mwingine ndo kaipiga kama ulivyopiga nyingine.
Huyo angekopi.
Ah, basi umenielewa kumbe.
Angekuwa huyo.
Sasa hiyo si ya kwake, damu yake.
Angekuwa huyo.
Ah, okay.
Si ndio?
Kwa hiyo alikopi yeye mwenyewe, alijikopi mwenyewe. Sio mbaya.
Vitu vyake Zombi.
Ah, okay.
Si ndio vitu vyako?
Haujui. Haujui.
Zombi, niambie, naambiwa wewe ndo ulitengeneza session ya ulitengeneza connection ya Barnaba na Diamond kujump in kwenye ngoma yake mpya.
Yeah.
Na imekuwa by the way ni sifa nzuri sana ambazo watu wamekuwa wakikwambia kwamba ukitaka kufanya ngoma na Diamond ni kama sasa hivi inabidi ujichange, nenda Pluto pale.
Mm. Mm. Mm.
Wewe rekodi tu afu mwachie Zombi bwana msikilizishe Bigi akija.
Yeah.
Ni kwa utaratibu kako unaokota kupitia kile ambacho Diamond anakuja kufanya kwenye ngoma za watu ambao anafanya nao, kwa sababu 90% ya ngoma ambazo Diamond amefanya collab na wasanii nje ya WCB, producer ni wewe.
Mhm.
Hamna Diamond, kwanza Diamond ni mmoja kati ya brother ambaye ukitoa msanii, ukitoa au tukisema kutoa kwa mimi kwa na ushikaji na brother kama mtu ambaye amefanya vitu vingi kwenye industry. Diamond ni msanii mkubwa sana. Inabidi wote tujue like ni msanii mmoja kati ya msanii wetu mkubwa ambaye amewahi tokea kwenye East Africa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kufanya naye collab sio rahisi.
Hakika hiyo haipingwi.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nashuhudia wasanii wanatoka nje, Nigeria, Rwanda, Burundi, wengine South wanavyokuja kuwenyeka hapa.
Mm. Na wananasa.
Mtu anakuja hapa anaweza akatoa dola laki afanye collab. Mimi nishashuhudia collab za kuwawekea verse kwa dola laki. Juzi tu hapa kuna msanii kaja akafanya ngoma, nadhani kalipa sijui dola 80,000 sijui.
Dola 80,000.
Na kakaa hapa Bongo
Ni kama milioni 100 na kitu hiyo.
almost wiki mbili akisubiri kupata session. Sijui unaelewa?
Hiyo milioni 200 hiyo.
Kwa hiyo
Ah, milioni 100.
Dola 80,000, milioni 200.
kufanya kazi na Diamond ni yeye mwenyewe anaamua na kitu akikipenda. Isipokuwa urahisi unakuja kwa sababu Diamond mimi nafanya naye kazi nyingi. Kwa hiyo mara nyingi anakuja studio, anakuja wapi? Kwa sababu utampata wapi most of the time. Kwa hiyo most of the time kwa mtu ambaye ana nia na nini.
Mm.
Na pia mimi siwezi kumfuata Diamond nikamwambia huyu anataka kufanya collab na huyu, no.
Mm.
Kwa sababu pia na nyimbo tunaangalia na sound na je, msanii na msanii wana ukaribu gani, wana ushikaji gani?
Oh, yeah.
Kwa mfano mimi nikiwa na kazi yako wewe kuja kumwambia Bill Sepenga hapa rahisi, unajua.
Sure.
Lakini nikishajua kuna mtu fulani labda naona mclick, sijawahi waona karibu, siwezi kumfuata out of nowhere like yo, we have this song and stuff. Unajua?
Yaani sasa afike pale kwenye faili la Kiba mdokole, bwana Simba hebu sikiza kidogo tu sauti. Haiwezekani. Hivi tukiachana huo ni utani tu kidogo katika shughuli zetu za hapa ndani.
Yeah. Okay.
Hivi unajua wakubwa wote ushafanya nao kazi. Au bwana, mimi nawaza ule ugumu wa kila mtu kukuamini kusema nimwachie kazi abaki nayo, au kila mtu kishaingiza labda sauti siku hizi anaondoka na faili lake.
Yeah. Ah, no, hamna. Unajua wale washakuwa wakubwa, ujue, washakuwa wakubwa sana.
Hapa vita viko pale pale.
Washafanya vitu vingi vikubwa. Kwa hiyo afu pia professionalism ya mtu unaifanya naye, professionalism yake.
Mm.
Unajua ukiwa mtu ambaye producer afu kazi zako zishaivuja, ya huku ishakuwa huku, ya huku ishakuwa huku.
Mm.
Ukiwa na historia mbaya za hivyo inafanya watu wasikuamini, lakini mimi I'm so professional kwa kitu ninachokifanya na naamini ninachokifanya. And I respect everybody.
Si ndio?
Siwezi kutoka kwa Alikiba nikaenda kwa Diamond, sitoki kwa Diamond nikaenda kwa Alikiba au kwa Harmonize au kwa nani au kwa no.
Bwana Harmonize.
I'm always positive to everybody.
Si ndio? Unapokea ushauri pia kwa WCB wakitaka kumsaini msanii labda wanakushikisha kama Zombi, bwana ukijana vipi, ubwa mdogo vipi?
Sasa kwa sababu wote familia ni familia, so sometimes unaweza ukajua tu kwamba kuna msanii fulani anachukuliwa, kuna msanii.
Si ndio? Si ndio? That means kwamba taarifa za kwamba Chinga anataka kusainiwa WCB inamaanisha Ibraah ambaye amemalizana na Konde Gang anataka kusainiwa WCB, unaweza uka approve mchongo hapa kwamba ni kweli au uongo.
Amna, mimi sijui chochote kuhusiana na Chinga. Sijui Chinga niliona anamalizana na mambo yake, nadhani mwenyewe akimalizana ataongea kuhusiana na yeye issue zake, lakini kuhusiana na WCB yani sijui chochote honestly.
Oh, yeah.
Room ya yeye kupenetrate hapo ipo?
Sasa ni unajua kila mtu na bahati yake. Ya Mungu anaweza kasaidia au inaweza ikatokea wherever, lolote linaweza kutokea. Kama unajua muziki biashara, biashara zikikliki, wakikubaliana, mikataba ikiwa sawa, watu wanafanya kazi no matter hata awe nani, yani watu wanafanya kazi.
Sure. Si ndio? Pale pale Pluto pale ndo Ibraah alituambia kwamba alikutana na Diamond akamsalimia, lakini Diamond akamvimbia akauchuna, akumjibu wala nini. Ilikuwa kwa S2KIZZY. S2KIZZY ndo wewe. Hiyo scenario uliiona? Ulishuhudia wakati jamaa anamkataa Chinga?
Sikuiona mimi, hata sijawahi kuona wala sijawahi shuhudia kitu kama hicho.
Kwako wewe ulichukulieje? Kwa sababu ni story ambayo ilienda viral kichizi. Ulikutana nayo na kwa scenario kama hiyo kwa studio kwako pale unakuwa una feel kitu gani?
Yeah. No, yani ujue bwana, kila mtu anasema kitu ambacho anaona yeye amekutana nacho au hajafanya nini. Lakini siwezi nikakaa hapa leo nikaanza kumuongea Ibraah hapa, Diamond hapa. Kwa sababu I respect Diamond, you know?
Si ndio?
I respect him so much. Na sio sawa sasa hivi Ibraah alivyo, hivyo Ibraah ukamchukua ukaanza kumtengenezea labda kitu fulani.
Mic kidogo.
No, me what I know is like, unajua Ibraah anaweza kama amesema kwa sababu alikutana nacho au hakukutana nacho. Nadhani ndamtafuta nikae naye nimuulize, je, ni kweli au sio kweli?
Yeah. Kwa Lichi anamvuta Ibraah maji marefu bado bwana, mwachache kidogo. Saizi.
Bana.